Jopo la wakufunzi wa mafunzo ya kijeshi kutoka shule ya mafunzo ya awali ya kijeshi RTS Kihangaiko limetembelea hifadhi ya Ngorongoro kuunga mkono dhana ya utalii wa ndani, lakini pia kujifunza zaidi aina ya changamoto wanazoweza kukumbana nazo katika mazoezi yao na operesheni mbalimbali za kijeshi. Jopo hilo la wakufunzi 20 limefika katika hifadhi hiyo na kujionea mandhari nzuri ya bonde la Kreta na kuahidi kuwa imekuwa ziara ya manufaa kwao.
Shule iliamua kuleta baadhi ya watu, hasa wale watu wa physical training, waje kutembea katika hili eneo la Ngorongoro, kwa maana ya kwanza ni tuweze kupata ile dhana halisi ya utalii wa ndani na tuweze kushirikiana na wananchi wengine katika safari yetu. Tukija hapo tutakutana nao, tukija hapo tutashare vitu vingi baina ya sisi na wao. Kwa hiyo dhumuni letu kuja hapa sisi ni kuunga mkono utalii wa ndani, lakini pia kuangalia namna ile eneo linavyoweza kutumika kwa matumizi mbalimbali nje ya matumizi ya kijeshi.
Katika kujifunza tumekuja kujifunza kwamba hali ya Ngorongoro, ukiangalia Ngorongoro kuna baridi sana. Baridi hii ambayo wakati mwingine sisi kama askari unaweza kukutana nayo katika utekelezaji wa majukumu yako. Vile vile tumejaribu kuangalia kuna mazingira ambayo kama yanaweza kuwa kama mabonde ambayo yanakuwa kama ni vikwazo vya asili. Kwa hiyo katika kuangalia eneo hili tumejifunza namna gani tunaweza kutengeneza njia mbadala ya kuvi-overcome vikwazo vya asili kama tutakavyokutana navyo katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Mimi tuseme ni mara yangu ya kwanza kukanyaga katika maeneo kama haya, na nashukuru tumekuja katika hii na mbuga ya Ngorongoro, tumekutana na wanyama wengi ikiwemo kama hao wanyama wakubwa wakubwa hawa kama tembo, nyati. Tumeweza kuona simba ambao sikutegemea kama ningeweza kuja kuwaona katika hali kama hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru sana Kwa hiyo najivunia kwa mkuu wetu kutuwezesha kuja maeneo kama haya.
Unajua utalii sio peke yake tu kwa ajili ya furaha na kuona kwamba dunia ni nzuri na nini, pia inaongeza uzalendo. Hasa ukiangalia wanajeshi ndio wanatunza nchi, wanapoenda kuielewa kwa undani zaidi, hata ule uzalendo unakolea. Kwa mfano leo tulikuwa na wanajeshi, tumejaribu kuongelea eneo la Ngorongoro, jiografia yake, inavyoconnect na maisha ya wanyama, historia ya binadamu wanaoishi huku ndani tangu kabla ya ukoloni, baada ya ukoloni mpaka leo hii. Mambo mengi sana wamejifunza na wana zaidi wameniambia wanaona sasa kwa nini waone umuhimu wa kuendelea kuilinda nchi yetu.